News, Nairobi.
Na baada ya video kusambaa kupitia mitandao ya kijamii ya binti mmoja raia wa Kenya ambaye alionekana kwenye uwanja wa ndege nchini Lebanon akikwamiliwa na watoto wa mwajiri wake akitaka kurejea nchini, tayari mashirika mbalimbali yakiongozwa na shirika la masuala ya kiutalii la Expedition Maasai yamejitokeza na kumpongeza binti huyo kwa kusema kwamba upendo alioonyesha kwa jamii hiyo ni kielelezo chema ambacho kimeiletea sifa taifa.
أنا ماما يا ماما. Say bye to Rosie، يلا. اتركهم يا قلبي، اتركهم، اتركهم يروحوا لعند.
Nilienda Lebanon 2021 October and venye walinitreat poa. Yani I blended the first day. Venye niliingia tu. So venye walikuwa wananitreat, sikuwa na reason ya kuwatreatia watoto vibaya because they were offering everything I want, giving me food and everything that I needed. Mimi ni mzazi and nilikuwa na mtoto mdogo nikienda Lebanon. My son was 2 years when I was going. So ile loneliness ya kuwacha mtoto wangu na nikawapata wakiwa wadogo, I just blended in like that, nikaanza kuwa treat tu poa.
As a company, what we do, the people who are doing great things in the society, we always reward them. So we decided to reward Rosie with what we do. That is a holiday package for her and the family.
Tumefurahi sana kuweza kutangamana na Rosie ambaye alikuwa akifanya kazi kule Lebanon, na ilikuwa ni ishara kubwa sana kwake kudhihirisha upendo kwa wale watoto na kudhihirisha utu. Waswahili wasema kwamba mtu ni utu. Kwa hivyo tulifurahishwa sana naye na tukaamua kumzawadi na safari ili hata kwamba anapofanya shughuli zake aweze pia kufurahia hata mandhari yetu ya hapa nchini, kando na alivyokuwa akifurahia kule ughaibuni Lebanon.
Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amewahimiza